Kwa hiyo tunataka nyinyi vijana, nyinyi, sababu naona nyinyi wote ni vijana, nyinyi vijana mjue kwamba tuliishi maisha nzuri, na ile maisha nzuri tunataka irudilie, watu waishi pamoja, mtu atembee, mtu akae mahali anataka. Kwanza mimi hivi baada ya hapa nitakwenda kununua parcel Minembwe. Mimi hivi nimewaambia hao waseme mimi nitaishi Minembwe. Tunataka pia Wanyamulenge waje Baraka, walikuwa waishaanza ishi pale.
Mimi niliishi pale, nilisomea pale.
Nilikuwa na marafiki wengi sana pale waliishi pale na wanawake. Lakini hali na nadhani kwamba uongozi mpya, uongozi nzuri.
Nangaa sio rwandophone. Na kamata wanaomfuata kuna Fredi Kanigi ni Mkongomani, Bisimwa ni Mkongomani. Sasa watu wanaowazia Rwanda hawaishie pale, kuna meme wale wanaenda au-delà kusema nono revolution ya balkanisation. Na inaeleza kwa wengine sisi hatuko waadepte wa balkanisation. Na ile teoria ya balkanisation haikutoka hapa, ni Kinshasa inasema mambo ya balkanisation. Ila balkanisation affaire ya Batusi sio ile. Sisi tuko hapa na wengine wako Wakongomani de pere et de mère kisi wanapenda kusema, na tuna ingia bidii na decision finale ya revolution ni Kinshasa, na sio neno la hawa ama wale, ni neno la Wakongomani wote wanaoelewa uongozi mbaya wenye tuko nao leo, na tunataka mambo yabadilike. Kongo ya kesho iwe Kongo yenye kuwa na raia umoja, une seule population, un seul peuple uni pour une même cause d'un Congo plus meilleur que celui que nous sommes en train de vivre maintenant.
Uliuliza kama tuko wa AFC, ndio tumeona chama hicho ni chama kizuri, kina sera nzuri, kina mifano mizuri, na tumejiunga nacho ili tutetee amani, ili tuzungumze amani, ili twende tuone kwamba tukifika Kinshasa kama kunaweza kuwa uongozi bora.
Kila mmoja.
Subscribe to MENDMIND TV.
Gusana ibyangiritse.
Mimi kwa miaka yangu hii ambayo niko nayo siwezi kuchukua Mnyamulenge kama vile mgeni. Mimi namchukua kama vile Mkongomani. Kwa nini?
Mimi nawaza ulizo u question ya kuhusu ukongomani wa Wanyamulenge.
Ndiyo.
Tuko muinchi na kila inchi ina katiba. Na mimi nawaza katiba ya Kongo ndiyo inajibu kwa swali kama hilo. Nani ni Mkongomani? Nawaza constitution inasema e Congolais, kila yeyote ule aliyejikuta iko ku udongo wa Kongo kwenye mwaka wa 1960. Basi kila mtu anapaswa jiswali, mimi mu 1960 nilikuwa wapi? Nilikuwa Kongo ama sikuwa Kongo? Yeyote aliyekuwa Kongo anajibu, yeyote aliyekuwa Kongo anajibu kwenye katiba. Nawaza katiba ndiye constitution. Sisi tunaitika na tutashindikiza revolution mpaka Kinshasa.
Wow.
Kwa nini hawaseme wengine d'origine tel autre pays que le Rwanda? Mi nadhani ile ni matamshi ya wakusema. Hata ule Mnyamulenge mwenyewe wanaweza ita Munyarwanda, siyo shida. Ukongomani ni uraia wa nchi ya Kongo. Mubembe si kabila yake haiko Mkongomani.
Mfulero kabila yake haiko Mkongomani, Munyamulenge kabila yake haiko Mkongomani. Sisi wote jina ya Mkongomani tulipewa siku moja. Siku mipaka ilizunguruka udongo wetu na kusema tangu leo hii nchi inaitwa Kongo, ni ile siku sisi wote tuliitwa Wakongomani. Siku wanasiasa waligeuza Kongo kuitwa Zaire, ile siku iligeuka Zaire, sio wote tukakuwa Wazairwa. Siku tena iligeuka kuwa Kongo, sio wote tuligeuka Wakongomani. Kwa nini leo wengine wageuke? Sasa nyie tu mnabakia na jina ya Wanyarwanda na haiko yenu. Ile sio vile, na haiko sisi wenyewe tunaitwa Wanyarwanda. Sipendi kutaya maraisi wenye vyeo fulani katika nchi. Huyu anasemewa sie haiko mtoto wa fulani, yeye ni Mnyarwanda. Kila yeyote anatafuta inua kichwa, awe mushi awe nini, ni Mnyarwanda. Ile ni masemi tu. Wanyamulenge ni Wakongomani, Wabembe ni Wakongomani, tutafuta amani sisi wote pamoja.
Hamjambo na karibu wapendwa watazamaji wa BMC Africa TV pamoja na MENDMIND TV mahali popote mnapatikana, Wakongomani kwa ujumla, watoto wa Sud Kivu, Nord Kivu ambao wanatufuata na Wakongomani ambao wanapatikana katika nchi za diaspora. Tunawakaribisha katika interview hii. Tunawaalika ambao mnaona kwenye kamera zetu, tutawaomba wajitambulishe wenyewe alafu tuongee.
Asante sana kwa mwaliko wenu BMC na B Mind.
Mendmind.
Mimi naitwa Joseph Mushengero kutoka Bukavu, mzaliwa wa Fizi.
Nitaomba labda mkijitambulisha, mnaweza mkaongee pia kazi ambazo mnafanya ili watu wawajue kwa urefu.
Mimi naitwa Amanguba Ombwa Boaz, niko mkaaji wa Fizi, nabaki Bukavu, na pale niko mfanyakazi wa serikali katika kitengo cha kodi. Asante sana.
Kwa majina naitwa Auguste Mbakwa Salumu. Kikazi sina kazi. Mimi ni mzaliwa wa Itombwe, naishi Bukavu. Itombwe ni katika Mwenga kwenye kukutana Wabembe na Wanyamulenge.
Okay, labda niwakumbushe kufanya subscribe ama kujiabone ili muendelee kupata habari zetu za kila siku. Tukianza na mzee ambaye anashika mic, nitamshika mic vizuri, imefunga mahali ya kuingiza sauti hapo juu, hapo ni sawa. Labda tuanzie hapo vile mnakaa, nafikiri kuna Mnyamulenge na Wabembe wawili. Ni jambo ambalo watu wengi wanaweza wakajiswali ya kwamba Mnyamulenge na Mubembe kwa sasa wanachukuliana kama maadui. Kama nyinyi mmekutanana aje na kwa nini mmekutanana?
Bo, nawaza kwa kweli kuna watu wengi wenye kuwaza kama Mnyamulenge na Mubembe ni maadui. Mimi nawaza sio vile. Ni wenye hawajue historia ya Mubembe na Mnyamulenge. Hakuna watu wameishi pamoja katika Kongo hii kushinda Wanyamulenge na Wabembe.
Ndiyo.
Ila politiki ya vurugo ndio ilileta shida. Sisi wenye kujua historia ya Mubembe na Mnyamulenge tunajua kama ni watu wenye waliishi pamoja, walifanya mambo mengi pamoja, zaidi kwa njia ya makanisa. Kanisa kama vile kanisa huru la Kimethodist.
Ndiyo.
Ile ni kanisa lenye limeundwa na hizo kabila mbili, na ni katika kanisa hiyo wengi wetu wamesoma, wamepata injili na kufikiria mahali walipo leo. Zaidi ya pale, tutawaonesha kusema kuna vipengele ama etape tatu katika maisha ya Wabembe na Wanyamulenge. Wakati wa mababu zetu na baba zetu, kwani nini ni vijana kabisa, sisi tumeona gisi wababu na wababa zetu walikuwa marafiki katika eneo zote zile za milima mirefu. Kukaja sasa wakati ya vurugu vers les années 1990, 19, donc 1980 ndio kulianza mambo ya vurugeni, lakini baadaye ya pale tunapasha elewa tumeishi pamoja, tuna historia moja na tuna interet kuachia progeniture zetu salama Na kuishi pamoja ili tuweze kuleta maendeleo kwetu. Tunazo potentialité zenye tunapaswa tutie pamoja, notamment ile raia kwanza, iwe raia ya Mnyamulenge, iwe raia ya Mubembe. Kwangu mimi sote ni population moya. Tuko na potentialité ya ba éleveur, tuko na potentialité ya ba agriculteur.
Agriculteur.
So tunakamata ile potentialité kwanza mbili tu inatutoshea kwa kuendelesha ile eneo yetu ya Fizi Itombwe. Tuongezee sasa potentialité naturelle. Tuna maji Lac Tanganyika, tuna mahali, tuna maespace zenye tunaweza fanya mashamba, tuna maespace zenye tunaweza fanya ufugo. Hapa ni ufugo ya kwenda tunatembea tembea na mangombe huku na kule. Kuko technique nyipya zenye ziko zenye zinaweza saidia mtu anatia ngombe zake fasi fulani na pale pale zinapata chakula. Chakula itatoka wapi? Mule mumashamba. Alors avec toutes ces potentialités là, kama tunatia ile bitu mbili tatu ine pamoja, amani ikawa, maendeleo itakuja, kazi itakuja, na tutaacha kuzagarazagara, tuende kwa mambo ya vita. Ulie vijana waishi pamoja, wafanye kazi, wanahangaika mu mabitu yenye bitu yenye haina maana ya kuingia bitu ya kulumizana, kuuana, na ile yote inaturudisha nyuma pour rien.
Labda nitauliza swali ambalo kila mmoja wenu atatoa fikra zake. Wabembe wanasema ya kwamba Wanyamulenge ndio wanatuua, ndio wanatuletea shida, wanatukosesha amani. Wanyamulenge pia hivyo hivyo wanasema kwamba Wabembe ndio wanatuletea shida, ndio wanatuua. Nyinyi ni watu wazima kimiaka na mna experience ya kutosha. Chuki, magomvi kati ya kabila za Fizi, Mwenga, Sud Kivu, kati ya kabila la Wanyamulenge, Wabembe, Wafuleru, chanzo ni kipi? Zinatokana na nini?
Asante kwa ulizo. Mimi kwa kweli nimetoka kuwaeleza kama tuna historia moja, na wakati tulipokuwa pamoja mambo hayo yote hayakukua. Lakini kwa leo walioleta vurugu kwa kufikia pale ni wale wenye kuitwa mkifaransa des politiciens à mal de positionnement. Alors, pour leur campagne politique, kila mmoja alipenda kuonesha wa ngambo yake, Wanyamulenge kama vile Wabembe, kuwaonesha kama wabaya ni wale, sisi ndiye wazuri. Lakini kwa kweli hakuna wabaya na hakuna wazuri. Sisi zote ni watu, kila mtu ana makosa yake, kila mtu anaweza kakosee mwingine, lakini kia kweli ni kusema Munyamulenge na Mubembe bako zaidi na mambo yenye kuwatia pamoja, yenye kuwagawanya kwa mwingine. Na ninawaza tunapo prendre conscience, wala hapa mlisema ni je Munyamulenge Mubembe wawe pamoja, inakuwa kama vile inashangaza. Haishangazi, tuko mtu mmoja, na iwe habari message kwa ninyi wa vijana kujua kama mababa zenu na mababu zenu waliishi pamoja kwa hali ya kirafiki, kwa hali ya kindugu. Na kilichokuja kuharibisha ni habari ya wapoliticien. Kila mtu akipenda ajitetee kuonesha wakwao kama wale ndio wabaya. Kwa Wanyamulenge kama vile kwa Wabembe wale watu walikuwa. Lakini kwa sasa sisi tunahubiri kusema tuko mtu mmoja, na ile population yetu ile nous tous ensemble ni potentialité yenye inatufalia sana. Il faut tuoneshe watu wote, surtout ninyi wa vijana, kujua kama umoja na pamoja ya Munyamulenge na Mubembe ni nguvu ya kushinda mambo mengi katika hii Congo na même katika région de Grand Lac comme on dit. Na sijui kama najieleza.
Ndio, labda wengine nao watatoa mawazo yao kuhusu swala hilo.
Okay, sawa, asante.
Nitakazia mawazo yake kwa kumuunga mkono kusema kati ya Wanyamulenge na Wabembe hakuna uadui. Labda kwa wale ambao hawaelewi vizuri wanaweza zani hatujue yanayopitikana kwetu.
Kiini au shabaha ya hii delegation yetu au hii timu yetu ni kusema tusimame na ujumbe kusema kwamba mazuri yashinde mabaya kwetu. Tunajua kwamba kwa kweli kila taifa au kila jamaa ina historia. Wanyamulenge wana historia, Wabembe wana historia, na kitabu ya historia sio vipengele vyote au machapitre yote yanaleta utamu kwa kuisoma. Kuna ile machapitre au makaratasi unaweza fika unakuta historia ya buchungu, lakini ili ile kitabu iwe kitabu ienee, yote yanaandikwa. Sasa inawezekana machungu kwa historia yetu ya Wabembe na Wanyamulenge inaweza kuwa machache, lakini kwa kuifanyia propaganda, kwa kuisema sana, Wabembe na Wanyamulenge wanapigana, wanaishi mubaya, watu wengine wenyewe walikuwa wayajua kabila hizo mbili, kuna bahati mubaya wazijue kwa matamshi hayo, lakini sisi tunasimama kukanusha hayo, kusema kwamba iwe zamani iwe leo, Wanyamulenge wanaishi na Wabembe vizuri. Hata zamani, hata kwenye vita, hata Minembwe kwa leo tunasema Wabembe wanaishi Minembwe, kwa maeneo ya Twirwaneho. Wabembe wanaishi kwenye Minembwe, Wabembe wako pale, Wafulero wako pale, Wanyindu wako pale, Washi wako pale, makabila zote ziko pale. Ile ni ujumbe wetu kusema fasi yote pahali ya kukamata ile silaha, ukisema ni kabila fulani natafuta tetea, ukinyanyasa kabila zingine, hiyo ingebadilika. Kamata silaha kwa jina fulani ya kikundi fulani unachokitumikia, kile kinachotuma unashika silaha, lakini sio kusema kwa unapigana kwa ngambo ya Wanyamulenge na unapiganisha Wabembe, au unapigana kwa ngambo ya Wabembe unapiganisha Wanyamulenge. Tuna témoignage nyingi za Wabembe waliokufa wakiuawa kwa Wabembe wenzao. Vile vile tuna témoignage za Wanyamulenge waliokufa wakifa kifo ikitokea kwa wandugu zao. Bila kwenda mbali, leo watu wanakuwa kwenye government ya Kinshasa, wengine wanakuwa kwa AFC, Twirwaneho, M23, wanapingana kuonyesha kama tuko pamoja. Kwanza tuko pamoja hapa, tulitoka Bukavu pamoja, tutarudia pamoja, tunalala kwenye hoteli pamoja na watu wanaishi pamoja. Namaliza kusema kama Minembwe wanaishi pamoja. Kinshasa, mji mkuu wa nchi zetu, tangu mbele mpaka leo Wabembe na Wanyamulenge wanaishi pamoja. Bukavu, Goma, Uvira mpaka hivi wanaishi pamoja. Kumbe ile yote ni kukosa, na naweza sema ni kukosa maarifa na ni kupenda kusambaza habari mbaya kuliko kusambaza habari nzuri. Tuna habari nzuri, tuna historia nzuri kati yetu. Asante, tunaishi mzuri na Wabembe.
Acha mzee naye aongee, kwa sababu labda ukisema tunaishi vizuri, na kwa sasa kama mtu aweze akatoke Minembwe aende Baraka kama mbele, inamaanisha kwamba kuna shida, na shida hiyo imeanzishwa na hiyo ideologie ya ubaguzi ya tribalism. Alors mzee, naomba labda pia mawazo yako kuhusu hilo.
Kama mimi nasema tunaishi vizuri, ni kukanusha ile maneno kusema Wabembe na Wanyamulenge, hapana. Lakini ndiyo kati ya vikundi vinaoshikilia silaha, mara wakijiita kwa ngambo fulani, kabila fulani, kweli Mnyamulenge hawezi toka Minembwe aende Baraka. Hata na mimi nikiongea vile siwezi fika Baraka. Kwa leo hata hawa wanaongea vile, labda kuna vikundi vile vinavyoshikilia silaha, ijapokuwa ni Wabembe, labda hawawezi tena kuwasalimia na kuwafikiria. Kwa hiyo vita iko kwetu na tunaendelea sema tupate msaada na kusimamisha vita, lakini kusema ile vita ni ya Wanyamulenge na Wabembe, nadhani itatuma hatutapata solution juu tunapana shida mubaya.
Ni magrupu arme, sio Wabembe na Wanyamulenge.
Asante sana, nashukuru jinsi tumeonana leo na watangazaji, na hii ndio tunataka. Tunataka watu wasikie, watu wajue, watu wafafanue, kwa sababu shida ni kwamba wengi leo ambao labda wanashika silaha ni watoto ambao wengi wao wamezaliwa jana jana hapa, hawajui Fizi, hawajui Itombwe, hawajui Wanyamulenge, hawajui Wabembe, wengi sana ni hivyo.
Ndio.
Na ya pili ni kwamba makundi ambayo inashika silaha, ambayo inapigana nyumbani, je, ni vizuri ipewe jina ya makundi ya Wabembe? Sababu katika makundi ya Wabembe leo wenye kushika silaha kuna Wanyindu, kuna Wafuliru, kuna hata Washi, kuna hata inawezekana awe Mbangubangu. Je, lile kundi kweli ni kundi la kusema Wabembe kupigana Wanyamulenge? Hata labda katika makundi ya Wanyamulenge kunawezekana kuwe Wafuliru, kuwe Wanyindu au kuwe watu wengine. Kwa hiyo tunataka kusema kwamba habari ya kusema kwamba ni Wabembe kontra Wanyamulenge, kama vile mwenzangu amezungumza hapa, huyo namjua siku nyingi sana, tuko warafiki siku nyingi, nadhani sio kweli, kwa sababu leo tuna habari za kusema kwamba Mubembe akifika kwenye makundi ya silaha ya Banyamulenge anajisikia beaucoup plus en sécurité que akutane vikundi vya Wabembe washika silaha. Inawezekana. Kwa hiyo tunataka kusema kama vile rafiki yangu amezungumza hapa kusema kwamba ce sont des politiciens à mal de positionnement. Waliona kwamba kitu ambacho kinaweza kuwapatia masauti au ambacho kinaweza kuwapandisha kisiasa ni kitu kusema kwamba mimi nakuja kuwatetea.
Ndio.
Unaona? Hiyo. Na wengine zaidi sana ni woga. Ni woga. Kama hivi leo wengi ambao wanaishi katika maeneo ambayo inaikaliwa na wazalendo au wanaitwa wazalendo entre guillemets, sababu ile sio uzalendo, wengi wanaishi kwa woga sasa.
Population.
Population ndio inaishi kwa woga. Hata kama anaweza kuwa na mawazo mazuri, hata kama anaweza kuwa na mawazo ya amani, tuna mifano mingi na tunazungumza na watu wengi sana ambao wanataka amani, wanataka watu waishi pamoja, lakini kwa sababu wanaishi katika maeneo ambao vijana au mtu fulani ana uwezo wa kutoa maisha ya mtu, wote wako chini ya amri, na wote wako kama vile wanachukuliwa kama vile mateka tu, ni watu ambao wako mateka. Unaona? Kwa hiyo sisi tumesimama sasa, tumesimama kusema kwamba ile hali inafaa imalizike, tuchukue hali ambayo baba zetu waliishi ndani. Mimi huyu ambaye nazungumza hapa, mwenye aliponesha baba yangu mimi sio Mubembe, mwenye aliponesha baba yangu mimi ni Mnyamulenge. Na kuna Wanyamulenge ambao wanaoa wanaweza kusema kwamba mwenye alimponesha ni Mbembe. Kwa hiyo tunataka nyinyi vijana, nyinyi, sababu naona nyinyi wote ni vijana, nyinyi vijana mjue kwamba tuliishi maisha nzuri, na ile maisha nzuri tunataka irudilie, watu waishi pamoja, mtu atembee, mtu akae mahali anataka. Kwanza mimi hivi baada ya hapa nitakwenda kununua parcel Minembwe. Mimi hivi nimewaambia hao waseme mimi nitaishi Minembwe. Tunataka pia Wanyamulenge waje Baraka, walikuwa waishaanza ishi pale.
Mimi niliishi pale, nilisomea pale.
Nilikuwa na marafiki wengi sana pale waliishi pale na wanawake. Lakini hali na nadhani kwamba uongozi mpya, uongozi nzuri utakuja tu siku moja. Mungu hawezi kuitika watu waishi kama vile panya na pusi, haiwezekani.
Na pusi.
Mungu aliumba hii dunia watu wakae kwa upendo. Lakini serikali ambayo tumepitia muda wa siku nyingi imefavorize hivyo. Lakini tunaona kwamba nadhani Mungu atatusaidia kupata serikali ambao itamaliza mizozo na ambao watu watakaa vizuri. Kwa hiyo tunafurahi sana sisi hivi tumekuja, tumetoka kila mtu mahali pake, labda kuna wale ambao walikuwa fasi nyingine, lakini kwa sababu tunapenda amani tuliona tuje tuoneshe watu, tuanze kuonesha mifano kwamba kuna uwezekano watu waishi pamoja.
Ndiyo.
Asante sana.
Labda kutoka kwa swala hilo la ubaguzi tuingie kwa swala lingine. Kuna ideolojia ambayo wanatumia sana kusema kwamba kabila la Wanyamulenge ni Wanyarwanda, wanawaita Wanyarwanda. Nyinyi ni wazee kabisa, mna miaka ya kutosha katika nchi hiyo na mmeishi kama majirani. Nyinyi mnawachukuliaje Wanyamulenge? Mnawachukua kama wageni nchini Kongo ama kama Wakongomani kama wengine?
Mimi kwa miaka yangu hii ambayo niko nayo siwezi kuchukua Mnyamulenge kama vile mgeni. Mimi namchukua kama vile Mkongomani. Kwa nini? Mimi nimekuwa na babu yangu ambayo amekufa na miaka 120, saa 20 ans. Siku moja nilimuuliza, nikamuuliza, baba, babu, lakini unaweza kuniambia kabisa kama wewe uliona jinsi Wanyamulenge walikuja? Akasema hapana, sisi tulikomaa komaa tu wanakuaga huko. Baba amekufa pia na 98 ans, baba yangu mimi. Nimemuuliza nayo hiyo question. Akasema hapana, sisi tulikuwa tu hapa, wakina Kaeka wako hapa, wakina Mwamiriza wako huko juu, wakina Mwire wako huko juu, tuliwasikia sikia tu. Kwa hiyo Mnyamulenge ni Mkongomani, ni Mkongomani, anapaswa achukuliwe hivyo kama Mkongomani, ana droit ya kuishi mahali pote kama vile Mkongomani, ana droit ya kufanya kazi zake kama vile Mkongomani. Mkongomani wa asili ya kufuga, na sisi Wabembe tuko Wakongomani wa asili ya kulima. Angalia nikwambie juu ya origine ya watu. Nani anaweza kusema kwamba origine yake ni Uvira, au origine yake yeye ni Ngweshe, au origine yake yeye ni Itombwe, au origine yake yeye ni Fizi? Ni kudanganyika. Tunajua histoire, tunaweza kusema kwamba wafulani walikuja wakaja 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 wakafikia fasi fulani, wengine nao wakaja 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 wakafikia fasi fulani, wengine nao wakaja wakaja wakafikia fasi fulani.
Ndiyo.
Unaona? Kwa hiyo watu wote hawakufika fasi moja kwa mara moja. Hapana, watu walifika mafasi kwa wakati mbalimbali. Kama mimi nilifika
Na Kongo ilikuwa kabla kuwa Kongo.
na Kongo ilikuwa labda kabla ya kuwa Kongo. Kongo simekuwa Kongo mu 1960 normalement, njo date yenye inachukuliwa Kongo kama vile Kongo 1960, parce que avant 1960 hatuwezi kusema kama kulikuwa nchi Kongo, sababu un État ou un pays commence par l'indépendance ou par sa souveraineté internationale reconnue comme un pays. Unaona? Bon, na nadhani watu wanajidanganya sana. Acha nikuambie kidogo, inawezekana kama Mubembe wakati alifika Mufizi alikutana Muvira, ndio Muzoba, sawa?
Ndiyo.
Na wale nao wanasemekana kama wako na asili ya Waluba, Waluba wa Shaba.
Kwa hiyo tukianza habari za kusema wewe ulikuja hivi, wewe ulikuja, maana yake watu wote watagombana.
Watakuwa wageni.
Watu wote watakuwa wageni, watu wote watagombana. Sababu mimi mwenye nilifika mu 2000 nitafukuza mwenye alifika mu 1990, au mwenye alifika mu 1990 atafukuza mwenye alikuja mu bon. Nadhani hiyo question ni question moja yenye iko hors sujet. Leo Mnyamulenge ni Mkongomani, ana droit ya kuishi kama wengine, na wababu zetu sisi walituambia kwamba ni watu ambao walikuta pale na wanakaa nao vizuri na hakuna shida. Hakuna shida.
Tuko kwa wakati wa revolution. Pardon? Ah, anataka mwenzako kama ataweza kucompléter c'est la même question.
Okay.
Mimi nawaza ulizo u question ya kuhusu ukongomani wa Wanyamulenge, tuko muinchi na kila inchi ina katiba, na mimi nawaza katiba ya Kongo ndiyo inajibu kwa swali kama hilo.
Ndio.
Nani ni mkongomani? Nawaza constitution inasema e Congolais, kila yeyote ule aliyejikuta iko ku udongo wa Kongo kwenye mwaka wa 1960. Basi kila mtu anapaswa jiswali, mimi mu 1960 nilikuwa wapi? Nilikuwa Kongo ama sikuwa Kongo? Yeyote aliyekuwa Kongo anajibu, yeyote aliyekuwa Kongo anajibu kwenye katiba. Nawaza katiba ndiye constitution. Constitution ya Congo ina répondre kwa ile question que mimi nawaza on n'a pas intérêt à trop spéculer. Haiko kila citoyen ndio mwenye anapana uraia. Uraia unaonekana katika katiba, na ile katiba avant kikuwe promulguée ilipita ku referendum, na sisi sote tukaichagua tukaiitika. Kila swali la ukongomani ama hapana tuitafutie jibu katika katiba. Nawaza ile question pale iko close comme on dit en français. Nawaza.
Mmesema tukianza kama mmetoka Sud Kivu Bukavu, kuna Wanyamulenge, kuna Wabembe. Watu wenye wanafata hizi runinga ama hizi matelevisheni wanaweza jiuliza lengo lenu kukua hapa Goma ni lipi?
Nawaza sisi ni Wakongomani na kuna il y a une nouvelle vague yenye tuko tunatraverse leo ya revolution, na mji mkuu wa ile revolution kwenye kuwa ba responsable ba revolution ni hapa Goma, na ujio wetu hapa Goma ni kuzidi kurassurer d'abord ba responsable kama ku sud sud parmi makabila zenye mara watu kuuliza wanaishi namna gani, wanaleta nini, wanafanya nini, ni Wabembe na Wakongomani. Na kwa hiyo tulipenda kurassurer viongozi kama sisi non seulement tuko engagé mu revolution, na détermination ya revolution ni kufanya mkongomani yeyote ule popote alipo kuwa mtu moja. Ikiwa wanasema Wabembe na Wanyamulenge, mais nous nous pensons au-delà de ça. Mubembe, Munyamulenge, Mukasai, je ne sais pas, Muhemba, Muzimba, Mubangubangu, Bavira, Bashi, ainsi de suite. Sisi zote nous constituons une seule population congolaise na njo nguvu yetu. Donc moi je suis pas siko ku wale wanaopenda kutenganisha, mais mimi niko ku wale wanapenda kama vile revolution inasema mkongomani awe wa wapi awe wa wapi, ni population moja.
En bref, muna soutenir révolution. Vision ya révolution.
Bon, hatungekuwa wenye banasoutenir revolution, hatungekuwa hapa. Wenye walikataa revolution tunajua kwenye walienda, hein? Le fait ya kuwa kwenye tuko en tant que des citoyens congolais inaonesha kama sisi tunaitika na tutashindikiza revolution mpaka Kinshasa.
Wow. Labda wenzako wataendelea kujibu kwa swala hilo. Révolution mahali wamechukua kuna différence ya kufanya comparaison ya uongozi wa kwanza na wa sasa. Population inatémoigner que wako sécurisés. Mais kuko ma idéologie zingine wanasema que non, hii révolution ni ya Batusi, c'est pour les Tutsi. Hii révolution ni ya Barwandophone. Na nyinyi labda watasema ya kwamba hawa walikuwa corrompus pour que wakuye ku rejoindre la révolution. Mais si vous savez la vision de cette révolution, ni nini yenye unaweza ambia wenye wanakufuata sana sana hizi kabila za hizi eneo za Est du Congo kwa kupenda ama umuhimu wa kujiunga na hii révolution?
Asante. Nawaza kuna watu wenye kujikoroga wakiwazia mambo yenye haiko. Umesema wanasema hii révolution ni wa rwandophone ainsi de suite. Naanzia na Nanga, coordonnateur wa mouvement. Nanga sio rwandophone. Nakamata wanaomfuata, kuna Fredi Kanigi ni Mkongomani, Bisimwa ni Mkongomani. Sasa watu wanaowazia Rwanda hawaishie pale, kuna même wale wanaenda au-delà kusema non, révolution ya balkanisation. Na inaeleza kwa wengine, sisi hatuko waadeptes wa balkanisation. Na ile théorie ya balkanisation haikutoka hapa, ni Kinshasa inasema mambo ya balkanisation, ila balkanisation affaire ya Batusi sio ile. Sisi tuko hapa na wengine wako Wakongomani de père et de mère, gisi wanapenda kusema, na tunaingia bidii na décision finale ya révolution ni Kinshasa, na sio neno la hawa ama wale, ni neno la Wakongomani wote wanaoelewa uongozi mbaya wenye tuko nao leo, na tunataka mambo yabadilike. Kongo ya kesho iwe Kongo yenye kuwa na raia umoja, une seule population, un seul peuple uni pour une même cause d'un Congo plus meilleur que celui que nous sommes en train de vivre maintenant.
Peut-être les autres peuvent compléter sur la même question.
Ndiyo, sawa vile wenzangu wanatoka kusema, kuna mambo nadhani ya wafanyasiasa ya kusema maneno umbalimbali na gisi ilivyo. Hii révolution haiko ya balkanisation. Hii révolution haiko ya kabila fulani au kabila ingine fulani, hapana. Ni révolution ya Wakongomani. Sisi tunapoangalia hali ya leo, tunatoka kusema kama Minembwe leo Wabembe wanaishi pale, Wafulero wanaishi pale, Washi wanaishi pale, ni juu kuko Twirwaneho.
Ndiyo.
Tunatoka kusema kama Wanyamulenge na Wabembe sio maadui, ni uongozi mubaya, ni wale wa vijana wanashikilia silaha. Labda mnaweza sema kwa nini sasa Wanyamulenge waishi Baraka? Baraka sio Wabembe wanaongoza pale, kuna kuwa vikundi vinaoshikilia silaha, saa vile yeye anasema vimoa vinatoka kama ni Manyema, kama ni na vikundi vya les étrangers aussi, le groupe armé venye wanatoka Burundi nao wako Kongo. Sisi kama tulivyovisema mbele, tulisimama kueleza kwamba watu waelewe. Hatuchukie kabila fulani, hatuchukie kiongozi fulani, tunachukia ndio matendo. Kama unafanya matendo mazuri, kama unaacha wakongomani wote wanaishi pamoja bila ubaguzi, ule ndio kiongozi. Na hii ya kusema hawa ni kabila fulani au wanapara, il ne faut pas oublier que nous sommes tous des Africains. Et partout là où il y a la frontière, Congo iko na mafrontière kenda. Ni kusema nchi kenda zinazunguka nchi yetu. Kote kunakuwa ile mpaka, kuko kabila moja ngambo na ingine ngambo. Kuanzia kwa mji mkuu Kinshasa. Kama huko Kinshasa huko naona Congo Brazza ni pale. Kwanza kudunia mzima njo kapitali mbili zenye zinasogeleana kudunia.
Na hizi capitale zote mbili wanaishi ni Wangala, ni Wakongo na lugha yao. Hakuna Lingala yenye unaweza sema huyu gisa anasema Lingala iko ya Kongo Brazza au huyu ni ya Kinshasa. Omwe tena huku sie huku Est unaweza hata sema huyu anasema Kinyamulenge au huyu anasema Kinyarwanda kama ya wapi au huyu anasema Kirundi, havifanane. Na hata bingefanana na hata tungekuwa wandugu, hiyo sio shida. Ninakumbuka wakati moja mwanabunge moya Mwanda Semi ni wa kule Kongo Central. Ye alisema kwenye bunge akasema kweli kama sisi tuko État souverain, juu ya nini atutumikishe ile souveraineté yetu? Ye akapropose hivi, sisi tuko wa Kongo, ye anasema wao wa Ne Muanda Nsemi, wazee wetu, mila yetu, kikao kikuu cha mila yetu kinapatikana Angola. Sisi wakati tunaenda salimia wazee wetu, tukuwa tunavuka mipaka. Akaomba leta, alikuwa mwanabunge, anasema mimi ningeomba turudie kwa mipaka, sie wa Kongo twende kwetu tukwetu, na sie bale wa Angola tukue nchi moja, au tufanye ile système ya Ulaya ya espace Schengen, uko na visa ya hapa unazunguruka kule kote, tusikue tunaenda vile. Je, kwa kweli ingekuwa ni rwandophone mwenyewe alisema vile kwenye bunge, nadhani wangesema sikia, au kuwa étranger au kuwa mtu mwenye alitoka fasi fulani na kuingia kwa nchi fulani ni kutoka tu Rwanda. Kwa nini mkongomani yeye hawezi toka Kongo aishi Rwanda? Kwa nini ile nchi zote kenda tunasema tunaweza kukuta hapa Burundi, tunakuta hapa Tanzania, tunakuta hapa Zambia, tunaenda tunaingia Congo Brazza, tunazunguruka tunaingia Afrique Central, Republique Centrafricaine, Mauganda, mpaka gisi tutazunguruka hapa tunafika hapa Rwanda. Kwa nini hawaseme wengine d'origine tel autre pays que le Rwanda? Mi nadhani ile ni matamshi ya wakusema. Hata ule Mnyamulenge mwenyewe wanaweza ita Mnyarwanda, siyo shida. Ukongomani ni uraia wa nchi ya Kongo. Mubembe si kabila yake haiko Mkongomani, Mufulero kabila yake haiko Mkongomani, Munyamulenge kabila yake haiko Mkongomani. Sisi wote jina ya Mkongomani tulipewa siku moja. Siku mipaka ilizunguruka udongo wetu na kusema tangu leo hii nchi inaitwa Kongo, ni ile siku sisi wote tuliitwa Wakongomani. Siku wanasiasa waligeuza Kongo kuitwa Zaire, ile siku iligeuka Zaire, si wote tukakuwa Wazairwa. Siku tena iligeuka kuwa Kongo, si wote tuligeuka Wakongomani. Kwa nini leo wengine wageuke? Sasa nyie tu mnabakia na jina ya Wanyarwanda na haiko yenu. Ile siyo vile, na haiko sisi wenyewe tunaitwa Wanyarwanda. Sipendi kutaya maraisi wenye vyeo fulani katika nchi. Huyu anasemewa sie haiko mtoto wa fulani, yeye ni Mnyarwanda. Kila yeyote anatafuta inua kichwa, awe mushi awe nini, ni Mnyarwanda. Ile ni masemi tu. Wanyamulenge ni Wakongomani, Wabembe ni Wakongomani, tutafuta amani sisi wote pamoja.
Ni sawa, wa ndugu wamekwisha zungumza mengi, lakini mimi nataka nioneshe kama swala la vita au swala la ubaguzi Kongo ni swala kutokana na sera mbaya za kisiasa za uongozi. Tuchukue nchi kama vile Rwanda kwa mfano. Rwanda kumepitika mambo ya ajabu yenye labda watu wengine wangewazia kama Rwanda haiwezi kuwa tena nchi au Wanyarwanda hawawezi kukaa tena pamoja. Lakini kwa sababu ya uongozi, sera za uongozi ambao zinataka watu wakae pamoja, leo Rwanda hakuna Mtusi, hakuna Mhutu, wote wanachangia vitu vyote. Na nadhani Rwanda ukaambia mtu Mhutu we, nadhani utakula prison. Au Rwanda ukaambia mtu Mtusi, nadhani utakula prison. Wana sera nzuri ambazo watu wote wanajikuta kwamba wako protege na serikali. Hivyo ndio tunataka Hivyo ndio tunataka. Na swala za AFC M23 kuuliza kwamba tunakuja kufanya nini hapa, sisi nadhani tunasema kwamba tuko Wabembe na Wanyamulenge ambao wanataka kuanza maisha mapya na kutetea injili mpya ya kukumbusha watu yale yaliyopita, mazuri yaliyopita yarudi tena, tukae pamoja, tuendelee kukaa pamoja. Na tunatumikisha mamwaye zote, social media, media kama hizi zenu, vibarua na ingine mamwaye mbalimbali, ili watu waelewe. Tuambie watu kwamba hii njia ambayo tuko nayo ni njia mbaya, hii ni njia nzuri, tupitie hapa, turudi jinsi mababu zetu walikaa. Babu zetu walibadilishana chakula, wamoja walipana ng'ombe, wengine walipana chakula fulani, wamekula hata damu ya mwingine na kuwapa. Na kuna watoto ambao kwa Wanyamulenge wako na majina ya Kibembe wamepewa na Wabembe, na labda kuna majina ingine ya Wanyamulenge ambayo inaweza kupatikana kwa Wabembe wamepewa na Wanyamulenge, kwa kusema tuko wamoja. Kuko uongozi wa Wanyamulenge. Mimi nimejua tangia zamani Kaeka kama vile kiongozi wa Wanyamulenge. Nimejua Mwamiriza au Tambwe baba yake wakina Lawi kama vile kiongozi wa Wanyamulenge tangia zamani tumewasikia hivyo. Na leo sisi uliuliza kama tuko wa AFC, ndio tumeona chama hicho ni chama kizuri, kina sera nzuri, kina mifano mizuri na tumejiunga nacho. Tumejiunga nacho ili tutetee amani, ili tuzungumze amani, ili twende tuone kwamba tukifika Kinshasa kama kunaweza kuwa uongozi bora.
Tukimaliza kila mmoja. Nitaomba labda kila mmoja achukue ni minute atoe ujumbe kwa Wakongomani wote, sana sana watu wa West ambao wamepitia changamoto za vita kwa muda mrefu.
Ikiko hapo pia na ujumbe kwa wazalendo, ili kama wazazi wanatoa shauri ya kuungana mkono amani, kabila zote zirudi kwa upendo, kwa kuishi pamoja. Wenye wanashika silaha mutoe ujumbe fulani ili na wao wasikie hiyo mafikira ya wazee.
Kwa Wakongomani, mimi nitaanza kusema kwamba tumesumbuka siku nyingi. Uongozi umetusumbua siku nyingi, na nchi yetu haikuconstitue une vraie nation congolaise. Ujumbe ambao tunatoa kwa Wakongomani wote ni kwamba tuwe na upendo, tuambatane, tuwe sisi wote wamoja na tugombanishe sera zote mbaya, politiki zote mbaya ambazo zinaweza kututenganisha. Na naweza kusema kama wakaribishe AFC M23, ni kundi ya wazalendo wa kweli ambao wanaleta sera nzuri za umoja na maendeleo. Kwa Wabembe na Wanyamulenge nataka kusema kwamba tuko wamoja, nous constituons les deux faces d'une même médaille.
Asante.
Ngambo hii ni Munyamulenge, ngambo hii ni Mubembe. Turudilie maisha yetu ya wababa zetu, maisha mazuri ambayo tuliishi. Tufanye amani kwetu, tulime shamba, tufuge nyama na tufanye maendeleo kwetu. Kwa wazalendo wa ndugu zetu ambao wamechukua silaha, nataka kusema kwamba wakati umefika ili tutie silaha chini, ili tujichange si wote pamoja, tugombanishe sera mbaya, politiki mbaya, uongozi mbaya ambao umetutesa siku nyingi, na tutie amani kwetu. Kwa hiyo tunaweza kuwaomba kwamba waje mu M23, mu AFC M23, Twirwaneho, tuwe kimoja, tugombanishe sera mbaya za watu ambao wameharibu nchi siku nyingi. Karibu kwao, tunawangoja. Asante.
Asante.
Sisi pia ni ujumbe wa amani, kama vile shabaha ya kikundi chetu kufundisha pamoja et prêcher par l'exemple.
Sisi ni Wabembe, ni Wanyamulenge, tuko pamoja. Wale ambao wanapigana kwa niaba ya majina ya kabila hiyo, sio Wanyamulenge kutushinda au sio Wabembe kutushinda. Kama sisi tunaweza ambatana, tunashikana mkono mkononi ili tufundishe amani, kwa nini wao wasifanye ile amani? Ujumbe kwa Wakongomani kwa mjumla ni kusema tutetee mazuri yanayopatikana kwetu kuliko kutetea sana na kubadilishana mahabari ya chuki. Kwa wazalendo, nadhani vitendo vyao wanafanya haviambatane na jina waliojichagulia na kujipiga kwenye kifua chao kusema ni wazalendo. Mzalendo ni mtu wa kutetea nchi, mzalendo ni mtu wa kutetea mavaler za nchi za kidemokrasia. Kama wao ni wazalendo kweli, waache makabila zote waishi pamoja. Hata vita kama vita sio mzuri, lakini kuna sababu ya vita kisheria. Kuna sababu ukionyesha kama ulifanya yote. Nadhani objectif de la guerre haiko kuua na kuteketeza, ni kuregeza ule mnayepingana naye ili apate kusikia kile unachokitaka kwake au nchini. Wakati amusikilizane ni pale, c'est là que vous pouvez recourir à la force. Lakini na ijapokuwa muna recourir kunguvu, sio kuuana. Na kama mtu anaweza kufa, sio kuuana vibaya. Akufe basi sawa vile kwa aksida, alikataa kusikia kwa wema, unatafuta kumsikilizisha kwa kinguvu, anakufa. Unapaswa uzika pamoja nawe, na kama anajeruhiwa, anapenda kuintegre grupe yake, unapaswa kumupokea, unamtunzisha, anarudia kwao au anaendelea na kikundi yako. Donc wazalendo nao waadopte ile system. Tuliona M23 wakati ilikamata Goma, kulikuwa watu wengi wanatuambia kama ils étaient à 42 000 wakuwe wanajeshi wa nchi fulani na nchi ingine, wote wote walikamatiwa mateka. Tuliwaona wakipanda maavyo, wakipita kwenye maboda kwenda Rwanda, wakirejea kwao. Hata wakongomani wenyewe walitokea Kinshasa, walirudia Kinshasa. Voilà l'exemple à suivre. Kwa nini sasa wale wazalendo wao hawawezi onyesha tulikamata mateka moja ya hii ngambo, tunapenda irudie, au tunashikilia hapa, tunapenda watu wote waishi na amani? Tuishi kwa amani, Kongo ni yetu sisi wote. Asante.
Bien, asante tena kwa ulizo. Na mnasema ujumbe gani? Kwa Wakongomani, ujumbe ni kusema tujiunge pamoja tuokoe Kongo. Nawaza ile kwa Wakongomani. Kuhusu wazalendo kama vile wanajiita, nawaza kwanza nashukuru wale wenye wameelewa. Katikati ya wao kuko wenye tayari wameelewa na wako tayari kujiunga na AFC.
Revolution.
Wale wako na vraiment nawapa felicitation. Wale wenye wangali wana hésiter pour plusieurs raisons, kuna wale wanaogopa, kuna wale wenye kuwa sous pression ya Kinshasa na ile inatuma wanakuwa hawana position. Lakini AFC ni kama vile Mungu alisema kwangu, Yesu alisema kwa Baba kuna makao mengi. Kwa AFC il y a de la place pour tout le monde et nous devons faire ensemble pour sauver la République. Kuhusu wa population ya ku Sud Sud, nilitoka kusema hapa tuna historia. Tuna historia yenye kuwa na vipengele tatu: wakati wa mazuri, wakati wa shida na wakati sasa wa kujifunza nini tufanye pamoja. Je, tuendelee na hii ya katikati mbaya? Je, turudilie kwa hii ya kwanza nzuri?
Jibu ni kusema kila yeyote ule mwenye kuwa na busara atasema turudilie kwa ile wakati nzuri. Donc ni wakati wa kusema tujiunge pamoja, tuwe mtu mmoja na pamoja tutengeneze nchi yetu. Fizi iwe ya amani, Fizi iwe ya raha, Fizi iwe ya maendeleo. Nawaza ni pale nakomea. Asante, tunawashukuru na bonne chance na muendelee kutangaza habari tunazowapa.
Sawa.
Asante.
Asante sana, tunawashukuru pia na muendelee katika msimamo ule wa kutangaza amani. Tuwashukuru wapendwa watazamaji, tutawaomba kujiabone kwenye televizio hizi. Sisi pia ni balozi wa amani. Televizio hizi tunatangaza amani katika taifa letu la Kongo.
Okay.
Mungu awabariki sana, tuonane
Asante. Asante sana.
Asante.
majaliwa.
Asante sana.
Asante.
Merci.
Tunashukuru sana na tunawashukuru kabisa.
Merci, merci.
Sisi tuko wamoja, tutabaki na umoja wetu. Asante.
Subscribe to MENDMIND TV.
Gusana ibyangiritse.